Mziki wa Tanzania hauko international
bado sana,
bado sana, kwa sababu ni mziki wa ku sample na kanani aka kalitoka kwa Harmonize kaiba nini kunini kupesti nini mbona Eh, kanani Chinga, yes, kaimbe ile nyimbo kukopi na kupesti, na ni bonge ya nyimbo, ongo kweli hiyo.
copy na kupaste. Chinga
Sasa ndio mziki wa Tanzania ni kukopi na kupesti. Ndio maana mimi sasa hivi mziki siutaki. Ndio maana waga nagombana na mtoto wangu ile kila siku, lazimisha ingie kwenye mziki, namwambia siwezi kusupport kwenye hili. Si ulimkuta nyumbani juzi kati hapa?
Yeah.
Nimemtafutia kazi kwenye kampuni kubwa, kagoma kazi, anang'ania mziki. Yaani pale THT kwa Ruge, Tanzania House of Talent, waandishi wa nyimbo walikuwa hawa kabla wenyewe hawajagewa maarufu ni Marioo na Jay Melody.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Marioo alifanikiwa kuachia goma juzi linaitwa Oluwa. Mapokezi ya Oluwa yamekuwa ni makubwa sana, kitu ambacho watu hawakutegemea kulingana na upepo uliopo kwamba wasanii sasa hivi wakiachia ngoma sijui kama zitaenda. Marioo ameachia ngoma imefanya vizuri, ni video kabisa inafanya vizuri. Wakati juzi kati Jux aliachia ngoma akaifuta. Sasa namna comment zilivyo ni kwamba Marioo amewafungulia njia wasanii kwenye huu upepo ambao ulikuwa sio mzuri kulingana na ngoma inayofanya vizuri. Hii unaweza ukaizungumziaje?
Unajua Marioo mimi sijawahi kukutana naye lakini ni dogo ambaye nikimwangalia ni dogo ambaye sio wa mambo mengi. Ndio maana dogo ni kimya, alafu ni mwandishi mzuri sana, na ndio alikuwa na yani pale THT kwa Ruge, Tanzania House of Talent, waandishi wa nyimbo walikuwa hawa kabla wenyewe hawajagewa maarufu ni Marioo na Jay Melody.
Ah, ndio alikuwa anachora.
Na ndio maana hata Jay Melody alishakwambia sasa hivi simwandikii mtu wimbo bure.
Ah, Jay Melody ameamka.
Yes. Tena alikuwa anawajua Clouds XXL. Akasema simwandikii msanii yoyote wimbo bure, nishaandika sana nyimbo na sikugewa hata mia. Jay Melody.
Marioo muda mwingi hapati show za nje. Labda nini ambacho unagundua ndani yake ama ni nini kinakwamisha?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja dogo. Haya maisha, ndio maana kila siku wa Tanzania waga nawaambia usiige maisha ya mtu. You get my point? Ndio maana mimi sasa hivi muziki siutaki. Ndio maana waga nagombana na mtoto wangu ile kila siku. Lazimisha ingie kwenye muziki, namwambia siwezi kusupport kwenye hili. Si ulimkuta nyumbani juzi kati hapa? Nimemtafutia kazi kwenye kampuni kubwa, kagoma kazi, anang'ania muziki.
Nakumbuka hata Chidi Benz alizungumza kwamba muziki ni ushetani.
Yes. Ni ushetani tena ni mbaya, na ndio maana hata wanamuziki wote duniani, iwe Marekani, hakuna mwanamuziki ambaye waga anatamani mtoto wake aingie kwenye muziki,
sababu anajua namna muziki ulivyo.
Ulivyo. Muziki ni shetani.
Kuingia huyu.
Shanielewa vizuri. Kwa mfano tu, achana na Marioo. Achana na Marioo. Ulishawahi kusikia Nay wa Mitego kaenda nchi yoyote kupiga show labda Marekani, Ulaya? Nay wa Mitego ulishawahi kusikia?
Hapana.
Sababu yuko kwenye misingi yake, kwenye misimamo yake. Sio, umeshaelewa vizuri? Afande Sele ulishasikia kaenda Ulaya, kaenda wapi?
Hapana.
Yuko kwenye misimamo. Kwa hiyo sije wa Tanzania nawaambia leo, sio uje ukaona mtu mara yuko Canada, sio yuko wapi, sio lingine unasikia liko eti liko wapi, liko Hispania, yale mengine anaenda kule kupigwa. Ndio maana na wasiu vijana wa Kitanzania, don't mess up, simama na Mwenyezi Mungu. Huu mziki ukitaka tu uike sasa hivi lazima uwe kwenye vitu haramu. Kwa ndio maana nikwambia wasanii wanaishi fake life.
Nipo Canada mimi.
Niko Canada, mara sijui nimepiga show Range Rover.
Unajua juzi kati hapa mimi nilikuwa nataka kununua gari, sawa. Sasa kuna mshikaji wangu hapa tunakaaga naye hapa pamoja na mamake Hamisa Mobetto, Shufaa. Mamake Hamisa Mobetto, she's my sister, sababu yeye wanatokea Tarime, mimi ni Msukuma. Kwa hiyo tunakaaga tu juu hapa tunapiga story na mamake Hamisa Mobetto, unanielewa, anaitwa Shufaa. Sasa kuna mshikaji anaitwa Pizo anakuaga na mamake Hamisa Mobetto, yani washikaji tu, hata zikiandaliwa party tena nakupongeza sister yangu ni birthday yake ilikuwa Jumamosi iliyopita. Sasa nikamuuliza Pizo, hii Range Rover yako ni shilingi ngapi? Pizo aliniambia nimenunua milioni 35 mpaka ushuru. Milioni ngapi?
35. Ushuru.
Pamoja na yani mpaka aliagiza mpaka imefika mpaka anaitembelea ni milioni
35.
Lakini hiyo Range Rover nikamuuliza ni ya mwaka gani, akasema 2014. Kwa sababu unakuta msanii ana Range Rover ya 2009 alafu anakwambia nimenunua milioni 200. Sio, umeelewa vizuri? Waulize wauza magari. Nafikiri huko Magomeni kule wauza magari kawaulize. Unakuta mtu ana Range Rover alafu anatamba kwenye mtandao, nimenunua milioni 300. Sasa muulize ni ya mwaka gani? Sababu bei ya gari inaendana na mwaka.
Yaani sio kutamba tu.
Na unaweza ukanunua gari la 2009 ukanunua mabampa mapya ma kila kitu, yaani ukisimama nao sehemu hivi Ukimwambia mtu milioni 300 anaitika.
Chuma hiyo.
Sasa Watanzania mnaouza magari, Range Rover ya mwaka 2014 ni milioni 35, lakini msanii akimiliki ile anakwambia nimenunua milioni 300. Because they are stupid. Unaishi fake life. Muulize mtu yote anayejua mambo ya magari, gari linauzwa kwa bei kutokana na mwaka.
Unataka kununua wewe Range?
Yes, ndo akaniambia, kwa sababu na pale tunakaaga kuna watu wauza magari, ndo wanakuaga sana na mama yake Hamisa Mobetto. Gari ambayo waga naitamani siku zote ni BMW X6, lakini wale jamaa waliniambia BMW sio gari ya kununua. Yaani ukinunua hiyo hauwezi kuiuza. Gari bora la kununua ni Toyota ambayo unaweza ukaliuza muda wote, lakini sio BMW, sio Discover, sio Nissan. Yaani hayo magari ukinunua hilo mpaka unazeka nalo.
Watu wanakwepa mambo ya wese nini? Wanasema linafyonza sana.
Mbona anacheka? Kwa hiyo haya maisha tunaishi maisha ya uongo uongo. Ndio maana nakutuma sasa hivi wewe ukitoka hapa nenda kule Magomeni, si unakaaga kule na H Baba kule kwa uza magari kule, kamuulize Range Rover ya mwaka 2014 ni shilingi ngapi? Ni milioni 35. Lakini jitu likimiliki ile gari nasema milioni 300.
Unaona ilivyopambwa hiyo, unaona?
Sio, umeelewa sasa? Kwa hiyo wasanii wengi wanaishi fake life, na ndio maana vijana wengi wanaacha shule, wanaacha kusoma, wanajua huku nitapata hela. Mziki hauko hivyo. Mziki ni biashara ya shetani.
Kwa hiyo msimamo wako uko pale pale kwamba muziki wa Bongo Flava haujafika international, bado uko pale pale msimamo wako.
Bongo Flava haijafika international. Ngoja ni kwa tena hapo unasikia sasa. Kuna mtaalamu mmoja wa mziki
Mtaalamu.
Anaitwa TD Hota. Amekuwa producer mkubwa sasa hivi naye afanye mambo ya production. Tunasema singeli to the world. Unajua kumbe mziki wa Tanzania kama mji, kumbe mziki unaona Nigeria au mapiano, kumbe mziki ni kitu ambacho kinatakiwa kiundiwe. Kuna formula moja kumbe kwenye mziki inaundwa, ikishaundwa ndio maana unasikia mapiano, kuna mapiano ya speed na slow mapiano, na ndio maana unaona nyimbo za Nigeria wanatamba dunia kwa sababu ule mfumo.
Kumbe unaandaliwa, na ukiingia kwenye Google, ingia Afrobeat ya Nigeria, utaona kila kitu pale. Sio nyimbo, sijui watu wananielewa vizuri, sio nyimbo, yaani kuna muundo unatengenezwa ambao kwamba mziki wetu ndio huu hapa. Ukienda mziki wa Kongo ndio maana ufu miaka yote, kuna muundo umetengenezwa. Ingia Google kama Mtanzania, ingia Google Afrobeat ya Nigeria au amapiano, yaani kuna mfumo kabisa hivyo umetengenezwa. Kwa hiyo kila producer apite kwenye ule mfumo. Kwa Singeli haina huo mfumo, kila mtu anajipigia tu. Unajua Singeli inatengenezwa na ma DJ, sio maproducer. Na ndio maana Singeli akipanda jukwani yuko na producer wake. Mwenge.
Kacha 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 kacha.
Sio umeelewa? Alafu Singeli hii sasa wanavyoitengeneza, wanachukua nyimbo ya R. Kelly, wanachukua nyimbo ya fulani, wanachukua nyimbo ya fulani ama DJ, alafu ndo wanaichezesha pale. Kwa hiyo tayari wewe hauwezi kwenda kwa sababu umeiba biti za watu. Kwa hiyo Singeli haina biti yake, ni nyimbo za wasanii. Yaani anaweza akachukua nyimbo yangu mimi, akachukua ya Professor J, akachukua ya Lady Jaydee, alafu akaichanganya kwenye kompyuta, tayari ndio Singeli.
Yaani kama Misso Misondo.
Si ndio kama kina Misso Misondo sasa. Kwani zile nyimbo ukisikiliza Misso Misondo zile, si unakuta nyimbo ya R. Kelly, unakuta nyimbo ya Jay-Z, unakuta nyimbo ya nani. Sasa wewe utakuwaje international wakati wale wataalamu wa muziki duniani unajua hapa ni R. Kelly huyu, hapa ni huyu, hapa ni fulani. Sio, umeelewa sasa?
Na imani kabisa umeona walichokifanya wasanii mwaka huu. Msanii gani kafanya vizuri kuanzia kwenye shows za kimataifa na shows za ndani, lakini pia msanii gani kafanya vizuri kupitia ngoma zake? Karibu.
Lakini Tanzania eti mtu akienda kupiga show Marekani, sio akapiga Ulaya eti ndio international. International. Kwa mfano mimi najulikana nchi za Afrika Mashariki na Kati. Yaani sehemu ambayo mimi sijulikani labda ni West Africa huko Togo, Ghana, Nigeria huko ushaelewa. Lakini Afrika Mashariki na Kati, nchi zote, Zambia, Malawi, wapi, South Africa, wananijua tayari mimi ni international. Kwa hiyo wewe ukishajulikana tu Afrika is enough. Kwa sababu angalia wasanii wa Uganda, ulishawahi kusikia msanii wa Uganda wakina Bebe kuwa kina Chameleone wakina nani wanashobokea show za Marekani? Nani kuimba na wasanii wa Marekani? Mbona wanaishi maisha mazuri pale Uganda? Sio, umeelewa vizuri? Kina Bobi Wine, kina Juliana, mbona wanaishi vizuri pale Uganda? Ulishasikia wanashobokea? Kenya ulishasikia wanakimbilia ma international, sio Marekani, sio wapi? Sababu wanauelewa. Ukishajulikana tu Africa is enough to you, tayari wewe ni international. Na ndio maana Tanzania sasa msanii wa kimataifa ni Diamond, kisa anamuona Marekani si wapi. International, ukishajulikana tu nje ya nchi yako tayari wewe ni international. Na ndio maana unaona hadi wa Nigeria wale wameiteka dunia, mpaka wasanii wa Marekani wanaomba collab kwa Nigeria. Uongo kweli? Kwa hiyo turudi kwenye kujikita sehemu moja kwamba muziki wa Tanzania hauko international
bado sana,
bado sana, kwa sababu ni mziki wa ku sample na kanani aka kalitoka kwa Harmonize kaiba nini kunini kupesti nini mbona Kanani Chinga, yes, kaimbe ile nyimbo kukopi na kupesti na ni bonge ya nyimbo, uongo kweli?
copy na kupaste, Chinga
Hiyo sasa ndio mziki wa Tanzania, ni kukopi na kupesti.
Akwe dogo alipita mle mle,
alipita mle mle, umeshaelewa vizuri.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.